Dada zangu katika imani, jambo la sita, ili dua zetu ziwe ni zenye kujibiwa, yatupasa kuwafanyia wema wazazi wetu wakiwa hai au hata kama wamefariki. Dada zangu katika imani, kutoka kwa Yaqub ibn Ibrahim, kutoka kwa Abu Asim, kutoka kwa Ibn Jurayj amesema, ameniambia Musa bin Uqba kutoka kwa Naafa, kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhu amesema, walitoka watu watatu wakitembea, ikawanyeshea mvua, wakaingia katika pango jabalini kujikinga mvua. Jiwe kubwa likafunika, yani sehemu kubwa la kutokea. Wakasema kuambizana, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo chema mlicho yani kifanya, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatufariji. Mmoja wao akasema, ewe Mola wangu, hakika mimi nilikuwa na wazazi wawili wazee nikiwalea, na nilikuwa nikitoka kwenda kuchunga mifugo yetu, kisha nikirudi na wakamulia maziwa na kuwapa wanywe, halafu nawapa watoto wangu kidogo na familia na mke wangu. Usiku mmoja dada zangu, usiku mmoja yani nilizuilika na sikuweza yani kurudi mapema, nikawakuta wazazi wangu wamelala. Sikutaka kuamsha kwa sababu sikupendezwa kufanya hivyo. Watoto wangu wakawa wanalia chini ya miguu yangu kwa njaa. Basi niliendelea kusimama na maziwa hayo na wazazi wangu wakiwa wamelala mpaka ilipofika alfajiri. Ewe Mola wangu, unajua kuwa mimi nilifanya hivyo kwa ajili ya kutaka radhi zako. Basi tufungulie sehemu ya pango hili ili tuone nje. Pango lika yani funguka kidogo. Dada zangu katika imani. Alafu mwingine wa pili akasema, ewe Mola wangu, hakika mimi nilikuwa na mtoto wa ami yangu nampenda sana, nikamtaka kuzini naye akakataa kwa sharti mpaka nimpe dinari 100. Nikamkusanyia kwa taabu dinari ile 100 nikampelekea. Nilipotaka kukutana naye kimapenzi aliniambia, muogope Allah ewe mja wa Mungu, usiivae pete isipokuwa kwa haki. Nikainuka nikiwa yani na nikainuka yani nikiwa yani au ikiwa nilifanya hilo yani kwa ajili yako ewe Allah, tuokoe katika pango hili. Likafunguka pango tena kidogo. Na mwingine akasema, hakika mimi nilimwajiri mtu kwa malipo ya kiasi cha kilo 6 cha mchele. Alipomaliza kazi yake akasema, nipe malipo yangu. Nikampa malipo yake akayakataa. Nikayafanyia biashara yakaleta faida ya ng'ombe. Baadaye akanijia akaniambia, muogope Allah wala usinidhulumu haki yangu. Nikamwambia, nenda kwa yule ng'ombe. Akaniambia, muogope Allah wala usinitanie. Nikamwambia, wala sikutanii, mchukue ng'ombe. Akamchukua akenda naye. Ikiwa yani unafahamu ewe Mola wangu kuwa nilifanya hivi kwa ajili yako, tuokoe katika pango hili. Na likafunguka pango yani lile lote. Allah subhanahu wa ta'ala akaokoa wote kutoka katika pango lile. Dada zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie dua zetu na waondolee dhulma katika maisha, yani aondoe dhulma katika maisha ya kila Muislamu aliyedhulumiwa kwa njia moja au nyingine. Shukran jazila wa barakallahu fikum.